Mtazamaji wa Tinga Media, tupo kwenye mkutano ambao umeandaliwa na Umoja wa Waimbaji. Mmoja kati ya waimbaji ambao wamehudumu na imekuwa ni baraka sana ni pamoja na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Majina yako kwanza kwa mtazamaji ambaye anatazama kupitia Tinga Media, majina yako itakuwa ni vyema.
Kwa majina yangu naitwa Gwakisa Mwandalima, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Lipi hasa ambalo umejifunza kupitia hiki ambacho kimefanyika na Umoja wa Waimbaji mkoa wa Mbeya?
Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa waimbaji wa Mbeya ni swala la kumwandalia Mungu ibada, ambapo mikoa mingine ni wachache sana watu wenye moyo wa namna hii. Tumezoea sisi waimbaji tunaalikwa tukaimbe, ambao mkutano ambao limeandaa kanisa, lakini watu wa Mbeya wamenishangaza sana, na sikuwahi kuona popote kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wakaandaa mkutano. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenisurprise sana kwa waimbaji wa Mbeya. Ndio nimejifunza hicho kitu kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa tu wa sisi waimbaji wa nyimbo za Injili tukiwa kama jopo au kikundi kumwandalia Mungu ibada, hasa mkutano.
Ushauri wako ni upi kwa makundi mengine ya waimbaji ya sehemu zingine?
Ushauri wangu ni huu huu kwamba sisi ukishatambua kwamba wewe ni mwimbaji, basi tambua kwamba unafanya kazi pamoja na mchungaji. Kwa hiyo tusiwe tunawaangalia tu wachungaji wanaandaa mikutano, basi hata sisi waimbaji, unaweza, hata mimi mwenyewe tu nina uwezo wa kuandaa mkutano mmoja bila kutegemea waimbaji, alafu nikahudumu hapo kama hivi ambavyo Umoja wa Waimbaji wa Mbeya wamefanya mkutano huu.
Ni baraka sana. Na kwa wewe ambao unatazama Tinga Media ni kwamba Gwakisa Mwandalima ni kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana kutokea Mbeya na ana nyimbo zake nyingi sana. Tunazipataje? Mimi na wewe tupate nafasi ya kufahamu kutoka kwake. Kwa wale ambao wanatutazama, wanapataje kazi zako na nyimbo zako pia kwa ajili ya kufahamu vile ambavyo unamtumikia Mungu kupitia uimbaji?
Majina yangu ni yale yale, Gwakisa Mwandalima. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, kama Instagram, YouTube, andika tu Gwakisa Mwandalima, itakuletea nyimbo zangu. Maana nimebahatika kuwa na albamu moja na tuna single nyingi nyingi ambazo tunaendelea kuachia, na hivi next week nitakuwa naachia pia nyimbo nyingine.
Hivi karibuni.
Nitakuwa naachia nyimbo nyingine.
Hebu tupe akapela kidogo ya wimbo wako ambao wewe unajua kabisa huu hata nikiimbaga popote, hata kama ndio unaenda kwa mara ya kwanza, inakuwaga ni baraka sana.
Walinisukuma sana he, wakataka nianguke, lakini Mungu ukanisaidia, katikati yao nikatoka salama. Amenisaidia, nisaidia Mungu, nisaidia, anipo salama.
Hey. Ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Bwana mtazamaji, huyo ni Gwakisa Mwandalima na hii ni Tinga Media. Hizi ni ripoti kutoka hapa Ijombe Shewa jijini Mbeya. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Barikiwa sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana. Kwanza nimebarikiwa sana kuonana na Fidia Tinga.
Amen.
Ni mtu ambaye alinipa sana support kipindi naanza mziki mpaka leo. Kwa hiyo huyu jamaa nina zawadi.